Kiambu harambee! Harambee! Mimi leo nimekuja kujionea kwamba mlima iko pamoja, na nimekuja kuhakikisha kwamba huyu Rigathi Gachagua yeye sio kiongozi wa mlima peke yake. Huyu Rigathi Gachagua ni kiongozi wa kitaifa na anatambulika kutoka kule Western Region, wanamtambua kama kiongozi wetu. Jambo la pili, mimi leo nimesikia hapa viongozi wakisema Ruto ni one term, lakini nataka niwaelezee ni kwa nini tunasema huyu Ruto aende one term. Huyu jamaa yeye amepora pesa ya Kenya, amechukua pesa kwa mifuko ya watu, ameweka kwa banki yake yeye mwenyewe. Huyu jamaa mwaka uliopita muliona aliongeza ushuru, vijana wakapigana, wakauawa, ndio akatoa zile ushuru. Nataka kuambia Wakenya kwamba mwaka huu tena ameongeza ushuru kwa finance bill. We want to give President William Ruto notice kwamba ile finance bill ambaye analeta kwa bunge, sisi kama chama cha DCP tumeweka wataalamu chini. Wiki ijayo tunaenda kuambia Wakenya zile ushuru zote ameficha pale kwa finance bill, anataka kuwapora. Wameweka mpaka ushuru ati mtoto akizaliwa anaanza kulipiwa ushuru kama amezaliwa pale chini. Nyinyi mtakubali hiyo? Nyinyi mtakubali hiyo? Sisi tumesema tunaenda kuangalia ile mali yote amepora, ameuza zile kampani zote za serikali, hata Bomas of Kenya. Bomas of Kenya amepatia Mtaki. Viwanda zote za sukari kule Western Region ameuzia Wahindi, hakuna kiwanda hata moja imebaki. Ndiposa unaona bei ya sukari sasa hivi imepanda, imefika shilingi 200 kwa kilo. So mimi naomba tafadhali mshikilie huyu Riggy G. Mtamshikilia? Wangapi wanasema watashikilia Riggy G?
Asante.
Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Niko na kijana yangu party leader Senator Cleophas Malalah.
Watu wa Kirigiti mupo? Unajua sisi tukiwa kule Western Region kuna mtu anatutishanga anaitwa Kimani Ichung'wah. Mnatambua huyo mtu kweli? Mimi nasikia ati yeye ndio anasema Riggy G asikuje hapa. Hebu tuone kama nyinyi ni watu wa one term. Harambee! Unajua hii Kenya kama iko mtu William Ruto anaogopa ni huyu Riggy G. Huyu Riggy G amekamata huyo mtu. Mimi naomba tafadhali mumushikilie. Yeye wamemuita mkabila, lakini yeye sio mkabila. Riggy G ameunda chama cha DCP ambacho kiko mpaka Western Region kule. Wale Waluya wa huko wamesema wako na Riggy G. Wale wa Coast wamesema wako na Riggy G. Wale wa Kamba wamesema wako na Riggy G. Nyinyi hapa Kirigiti muko na Riggy G? Hebu tuone mikono za Riggy G. Na mwisho, mimi nimeona William Ruto ameanza kutisha wale watu ambao wanapinga finance bill yake. Mmeona ameshika msichana mdogo anaitwa Rose Njeri. Sisi tumesema kama chama cha DCP tunaenda kusoma hiyo finance bill, tukuje tuwaelezee ile mambo ameficha pale ndani, na kama ameongeza ushuru, sisi wote tunasema no to finance bill, si ndio? Wangapi watatunga mkono kupinga hiyo?
Asante.
Asante kabisa.
Niko na kijana yangu Gitungati, seneta wa Nyandarua, Mheshimiwa.